Hii hukumu yake ni kama hukumu ya alkohol, kwa maana kwamba jambo hili wanaochuoni wamelizungumza sana na sisi tushai kulieleza pia hukumu yake. Kwa ufupi ni kwamba itaangaliwa nisba ya alkoholi iliyokuwemo katika kitu hicho, na hii si kwamba waangalie wewe hapa alkoholi nisba ngapi, asilimia ngapi. Haya ni mambo ya watu ikhtisasi maalum, watu wenye fani zao. Baada ya kupima na kuangalia viwango, itaonekana, itaandikwa mathalan alkoholi ilikuwepo hapa ni asilimia fulani. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala yeye ameelezea kwamba ikiwa nisba yake ni ndogo kama 5, 2 ya alkoholi, bila shaka inakuwa haidhuru, lakini mathalan 50% iko 50% pale ya alkoholi katika hicho kitu, haitafaa kuitumia. Kwa kauli ya wenye kusema kwamba khamru ni najis, basi itakuwa ni najis. Maana hiyo kauli hiyo. Na kuna kauli inayosema kwamba pombe si najis, na ushahidi wa kwamba si najis ilipoharamishwa katika aya ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, aya 90 na 91, innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Iliposhuka aya hizi kuharamisha na kuwakataza watu sasa pombe, kwamba pombe ni haramu, basi kilichofanyika watu walikwenda kumwaga mitungi na maguduria ya pombe katika barabara za Madina, fisikek, zikamwagwa zile pombe zikawa zinachirizika barabarani. Madina ikawa inachirizika pombe. Kwa hiyo wanasema wanaochuoni, lau ingekuwa ni najisi, na wao wanajua unajisi, na tayari wanasema kwamba najisi ni kitu ambacho hakitakiwi kusambazwa, wasingeimwaga barabarani, wasingeimwaga barabarani. Na dalili nyinginezo katika zinazotoka kwa baadhi ya wanachuoni kwamba pombe si najisi. Kwa hiyo wale wanaona kwamba sio najisi, waona kwamba hajanajisika mtu, hajanajisika hata kama asilimia ya alkoholi itakuwa ni kubwa. Alhasil, kama nisba miawia, ile percent ya kwenye hicho kitu alkoholi yake ni nisba ndogo tu, hiyo ni katika manukato au kwenye hizo sanitizer na nyinginezo, basi havitadhuru. La nisba yake ni kubwa, iliyokuwa ahwat ni kuacha, usitumie. Sasa je, usitumie wakati wa kuswali tu? Kama ni asilimia kubwa, basi hata wakati wa kula usitumie, hata wakati wa kulala usitumie, hata wakati wa kutembea usitumie, kwa sababu mtu haruhusiwi kujipakaza najisi tena kwenye mikono. Unajua hii ni najisi, wajipakaza mikononi, haitafaa kabisa, kama ikiwa kwa asilimia hizo zinazotajwa au kama asilimia zake ni kubwa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.